Oh. Mama. Mama. Mama.
Leo.
Salama, karibu.
Unapendeza kweli kweli.
Asante. Wewe nipatie mwana mitindo wako.
Bado tunalipa mpenzi wangu.
Niambie. Mpya za leo.
Mpya. Tubadilishe mkurugenzi.
Kampuni imeuza.
Mr. Venus ameshauriwa na daktari wake apumzike. Na unajua yule mzee ana maradhi, mara kisukari, mara pressure. Mwache tu apumzike.
Majukumu yake nani anakaimu? Mke wake. Ana uzoefu na hiyo elimu ya kuongoza kampuni kaitoa.
Nafikiri watakuwa wanafundishana wakiwa chumbani na wataelekezana huko.
Hivi watoto wa mzee Venus wako wapi?
Mimi siwajui lakini wapo. Na wewe sasa? Vipi uko kwako?
Na mimi leo nimeonyeshwa kakake na bosi. Nimeambiwa anaitwa John. Na vile vile nikaambiwa kuwa na yeye anamiliki hisa kwenye kampuni. Kwa hiyo ndo nimejua kama dada Rose kampuni haimiliki peke yake.
Aha. Sasa wewe unahisi labda inaweza ikawa na athari yote kwa upande wako? Sasa Adili amekosa kazi tena.
Shauri yake. Kwani asifuate ushauri?
Yaani Adili tangu akiwa mdogo amekuwa ni mtu ambaye ana ndoto ya kuja kuwa mwanasheria.
Sasa hiyo inamsababisha nini yeye kushindwa kufuata kubadilisha uelekeo mwingine? Hivi kuna mtu alikuwa anatamani kuwa daktari kama mimi? Leo mimi mbunifu mkubwa mwenye mafanikio makubwa, nani asiyenifahamu? Ni kwa sababu nilibadilisha njia. Hadi kinachomshinda ni nini?